Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Kwa majina naitwa Filipo Misotola, ni mwenyekiti wa taasisi ya Kizalendo Tanzania wilaya hii ya Tarime. Tumekuja hapa kwenye kituo hiki cha Father Biseko kwa lengo kubwa moja la kuja kuona wahitaji waliopo katika eneo hili, na kwa kweli tumekuta kuna watu wenye uhitaji, wapo wenye changamoto nyingi za matatizo ya akili wamekuwepo, ambao kwa mfano kuna mama ambaye aliwahi kuokotwa akiwa na matatizo ya akili akiwa mjamzito. Alipofikishwa hapa tu akajifungua. Kwa hiyo Father ameendelea kuwa na lundo la watu ambao wanahitaji msaada. Ukiangalia hali halisi unaona kabisa bado msaada wake unahitajika kwa
Kwa majina naitwa Martin Bernard Ngongi, ni katibu wa Tanzania Patriotic Organization. Leo tumekuja kwa kutembelea huu mji wa huruma wa Mungu, lakini kitu ambacho nilichojifunza mimi, tunatakiwa kuwa na mwamko wa kuweza kujitolea kwa ajili ya wahitaji mbalimbali. Lakini kitu ambacho Faza amekuja ametueleza kikubwa, nahitaji upendo. Upendo katika familia zetu, kwa sababu pasipo upendo, yani kukosekana kwa upendo, ndio miji ya huruma kama hii imejengwa kwa sababu kuna watu walioachwa na wazazi, kuna watu walioachwa mahospitalini, lakini tukiwa na upendo na ndugu zetu tunaweza tukaondoa hii hali ya watoto wa mitaani, watu ambao walioachwa labda wenye akili tofauti, akili ambazo sio timamu. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na upendo kwa jamii zetu zinazotuzunguka, lakini pia tuendelee kumsapoti kwa namna moja ama nyingine. Kama una chochote unaweza kumsapoti, ni mojawapo ya sadaka na majitoleo kwa Mungu. Asante.
Jina langu ni Elizabeth Bernard. Nimeokoka na mpenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tumetembelea hichi kituo cha Father Biseko mahali hapa sehemu ya Musoma. Kwa hakika tunamshukuru Mungu kwa umbali huu kwanza ambao amemleta. Hatuwezi kuchukulia ni kawaida, ni neema ya ajabu, kwa sababu tumewakuta watoto wana afya, tumemkuta mzee mwenyewe ana upendo mkubwa sana na mazingira ni masafi, ila zaidi sana akisapotiwa katika ulezi wa watoto hawa pamoja na hawa wasiojiweza, kwa mfano kwa mambo ya hospitalini, madawa, vyakula, kamletea. Maana katika fungu la kutoa tu ndio hapo baraka huwa tunaahidiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe ambao una chochote, Mungu amekuwezesha kuweza kupata chochote kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza, mayatima, wajane, naomba wito huu uelekee kwako, ukaweze kufika, ukaweze kuhudumia watoto hao, ukaweze kuhudumia hao wasiojiweza na maskini wa mahali hapa. Nazo sifa na utukufu zitarudi kwa Mungu.
Jina naitwa Albert Tem, natokea Sirari Tarime. Nikiwa kama memba wa TPO tulipata wasaa wa kutembelea kituo hichi. Kwa kweli kina changamoto. Kwa hiyo tulijitoa kama TPO kuja kuweza kuungana na Father kwa ajili ya kuweza kuwawezesha watu wanaishi kwenye mazingira magumu. Wito wetu ni kwamba tunaomba watu wamejaliwa uwezo na Mwenyezi Mungu, hebu tujitahidi kujitoa kuwasaidia watu kama hawa, kwa sababu unapotoa ndio unaporudishiwa. Tusiwatenge, na kwa wale wa mitaani na nini, tusiwatenge watoto majamaa. Kwa hapa tumeona watoto wengi ambao wametengwa na wazazi wao, wengine ni watu wazima wametengwa na jamii zao. Father anajitahidi kuwatunza hapo. Tuwapende jamii yetu, tusiwatenge. Tukitengana ndio tusababisha watu wengi kama hawa wanakuwa hawana, yani upendo unapungua mitaani mpaka wanakuja kufanyia upendo kwenye vituo kama hivi. Kwa hiyo tujitoe na Mungu atatu.
Ndipo nilipoanzisha huduma hii. Kwa hiyo Januari iliyopita ni miaka 34 imepita. Huu ni wa 35.
Na nililenga hasa wale ambao hawapati upendo kwa ndugu zao, jamaa zao, wazazi wao na kadhalika. Kama kuna huyu anaye DJ huyo anayeangalia muziki wa hapa, yeye aliolewa akapelekwa akachukuliwa na mume wake. Katika mimba ya pili akapata ajali, mume akaja akamtelekeza hospitalini, hospitali ya mkoa, akawa amewaita wazazi wake wakatoka wakaja mpaka hapo hospitalini, akawaachia wazazi, wakapewa rufaa, barua ya rufaa kwenda Bugando. Bugando alipopimwa spinal cord, alipata shida ya spinal cord, uti wa mgongo, ambao ni bomba ambalo linabeba nerves, mishipa ya fahamu. Kwa hiyo ameparalyze kuanzia hapa mpaka chini. Tangu mwaka 94 hajisaidia haja ndogo kwa njia ya kawaida, anatumia catheter tangu 94. Ni miaka mingapi? Bado miaka miwili ifike 30. Kwa hiyo wazazi wake walipoambiwa mwaka 94 ilikuwa ni shida bado, madaktari wa nerves ilikuwa ni shida. Wakaambiwa wazazi, mkamchukue mtoto wenu mkamtunze kwa upendo nyumbani. Wakatoroka Bugando, baba mzazi, mama mzazi, wakamwacha humo. Na wakati huo alipata ajali akiwa mjamzito, lakini Mungu bariki akajifungua kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo tunachukua wale, tunawalenga wale ambao ndugu zao wamewaacha, wazazi wao wamewaacha ama hawajulikani. Kwa hiyo hapa wako watu wa Kigoma, watu wa Sumbawanga, watu wa sehemu mbalimbali. Hapa tu mji wetu mkubwa tunatunza watu 75 wakiwemo na watoto. Kuna binti mmoja sijui yuko darasa la ngapi, yule Clara la sita, yuko darasa la sita. Nilimchukua mama yake akiwa na mimba kubwa mjini kumleta hapa, kesho yake akajifungua. Sasa mtoto yuko darasa la sita, lakini mtoto huyo akapigwa kofi na mama yake. Tafasiri ya kwamba mtoto analialia, ananisumbua. Yaani mtoto wa siku moja akapigwa kofi na mama yake mzazi, na huyo akaanza safari mpaka mjini kule kule nilipomtoa kwa mguu, nikamfuata, nikamchukua, nikamrudisha hapa. Lakini tangu wakati huo tukamtunza mtoto separately kwa kumtenga na mama yake. Kwa vile tuna ving'ombe karibu 20 hapa, basi tunapata maziwa kidogo kwa ajili ya watoto wenye shida kama huyo. Kwa hiyo yani watu wanajaribu kuniomba kuwachukua watu wao, ninakataa kabisa. Hata mwingine wa Mwanza wiki hii nimekataa, nimemwambia sio sera yangu, sio mipango yangu, sio kanuni yangu, siwezi kumtoa mtu kwenye familia yake hata kama ana shida gani, nikaja kumtunza. Nilipoanzisha 88 Januari, ndio ugonjwa hata wa ukimwi ulikuwa unaanza hapa Musoma hapa. Kwa hiyo walikuwa wanatelekezwa sana pia na wagonjwa hao, kwa sababu kulikuwa na unyanyapaa mkubwa mwanzoni tu mwa ugonjwa huo. Kwa hiyo walikuwa wanaonekana kama ni death incarnate, ni kama kifo ambacho kimetoa mwili kinatembea. Kwa hiyo nilianzisha kwa ajili ya wakoma, walemavu wa ukoma, wa yoyote yule ambaye hapati upendo wa jamii na upendo wa ndugu zake na upendo wa wazazi wake. Kwa hiyo hapa wenye shida kubwa zaidi na walio wengi hapa ni wenye shida ya afya, changamoto ya afya ya akili. Kama wako hapa 34